Kando na hayo, Wizara ya Maji humu nchini itashirikiana na wabunge kutoka maeneo yote kuhakikisha ya kuwa maeneo bunge yote yanapata maji. Akizungumza hapa Nairobi alipokutana na wabunge kutoka kwa kamati ya maji, katibu katika Wizara ya Maji Paul Rono amesema tayari mikakati imeanza ya kuhakikisha maeneo yote nchini yanapata maji safi ya matumizi.
As you are aware, the government has made a pronouncement on program for water. Among them is the 100 dams, which are the mega dams we are supposed to build across the country to provide sustainable supply of water for our use, both for domestic, industrial, and also for irrigation. Part of those programs, the big program is also the small and medium term programs, which we are here today to discuss with the members of parliament from Senate and also from the National Assembly on this small and medium term water programs.
We want to create a funding so that to make sure that there is no member of parliament who can be running up and down to follow up the PS or the CS or a member of parliament. If you are not in government, you don't get water projects in your constituency. That is what we are trying to solve by saying we need to set aside some funds for every constituency, specifically to develop water.
Na sio mipango tu ya kutoa maji, pia ni mipango ya kulinda chemichemi za maji, springs zile ambazo ziko pale, maeneo yote ambaye mito, maziwa na kadhalika. Kwa hivyo tunaenda mfumo kama ule wa CDF kwamba tukaweze kuweka kila mwaka inawekwa pesa kiasi fulani ili kila eneo bunge liweze kupata mgao huo, alafu mbunge ataweza kutoa mpangilio.
Wakulima na wachuuzi wa bidhaa za shambani katika kaunti ya Kiambu sasa wanatarajiwa kunufaika.